Wewe ndio daktari?
Ndiyo mzee.
Ulikuwa wapi? Yaani mwanangu yuko mahututi huko, ulikuwa kunywa pombe huko?
Mzee, nisamehe kwa kuchelewa. Naomba niruhusu niingie nimuone mtoto, afu tajua nini cha kufanya.
Unaongea kirahisi sana. Unajua uchungu wa mtoto wewe? Unajua uchungu wa kumpoteza mtoto mpendaye wewe?
Mzee, daktari hawezi kuokoa maisha ya binadamu. Ni Mungu pekee ndio muweza yote. Sisi tunatumiwa tu mzee wangu.
Mzee, mwanao ana tatizo gani?
Jana basi la shule limepata ajali. Katika ajali hiyo kuna mtoto mmoja alifariki papo hapo na mwingine amejeruhiwa vibaya sana, na ndio huyu mwanangu hapa.
Pole sana mzee wangu, daktari yupo anamhangaikia.
Dokta, vipi?
Mzee, upasuaji umeenda salama, mwanao yuko salama. Lakini maelezo mengine utapewa na nesi.
Dokta, umesahau kutoa nguo.
Mbona daktari anadharau sana?
Kafanyaje mzee wangu?
Ataniambiaje maelezo mengine atanipa nesi? Na maana ameona mimi sina hadhi ya kuongea naye, au amewahi kwenda kunywa pombe zake na lolote huyu?
Hapana mzee wangu, ajali iliyosema imetokea jana ni mtoto aliyefariki ni mtoto wa huyo daktari, na alipigiwa simu akiwa kwenye mazishi ya mwanaye kuja kuwahi kumfanyia upasuaji mtoto wako, na sasa amemaliza upasuaji, anawahi kwenda kumalizia mazishi ya mwanaye, na sivyo dharau kama unavyofikiria.